Kundi letu lilikuwa la mwisho kuondoka kambini. Tuliondoka saa 9 kamili za usiku na jua limewaka limetukuta njiani, kwa maana ya sunrise, na tumetembea mpaka sasa hivi nafikiri karibu saa 10 na kitu, na tunatakiwa turudi tena kwenye kambi. Maana yake ni kwamba na sunset, jua la kuchwea nao la kuzama nao litatukuta barabarani. Ni changamoto kweli kufika hapa. Kwa hivyo siku ukiona nimepost picha nipo kwenye hicho kibao, tuheshimiane tu kidogo maana haikuwa jambo la rahisi, ni changamoto kweli. Mimi napenda challenges, lakini this one is, I can say ni challenge of my lifetime. Sijawahi kufanya kitu kigumu chenye riski kubwa kama hiki ambacho nimeshiriki kukifanya safari hii, na sijui rekodi zinasemaje, pengine naweza nikawa ni waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amewahi kutrek kwenye mlima mrefu kuliko yote barani Afrika na mlima mrefu kuliko yote ambayo imesimama peke yake duniani, Mlima Kilimanjaro. Pengine nikawa nimeweka rekodi hiyo. And on that note I dare mawaziri wengine waje na wenyewe wajaribu kutrek kwenye mlima Kilimanjaro. It's such a daunting challenge. Sio kazi rahisi. Nahitaji ustahimilivu, nahitaji uvumilivu wa both akili, lakini pia mwili, roho. Manake kuna saa unataka kugeuka. Rafiki zangu wengi nawafahamu wako physically fit, wanakimbia marathon hadi kilomita 42, wamerudi kabla ya kufika kwenye hiyo Gilman's Point ambayo ninaisema. Wamerudi. Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo anaendelea kuliongoza vema taifa letu.
Kazi tu. Kazi tu.
Tunataka tumuonyeshe kwamba picha yake imefika mpaka kileleni, as a sign of respect, lakini pia as a sign of leadership, kwamba anatoa uongozi mzuri kwetu sisi wasaidizi wake.
Yes.
Ndio maana mambo kama haya yanaweza kutokea. Asanteni sana, naomba nikimbie. The weather here is not Hapa kazi tu.
Sawa. Hapa kazi tu. Kazi tu.
Hapa kazi tu.